Ama mke wa gavana sehemu yake kisheria ni gani? Nataka nikupeleke katika mkutano ambao viongozi wa kanisa Katoliki wanazungumzia kuhusiana na swala zima la GMO. Hebu tumsikilize Kasisi Anthony Muheria anasema nini kuhusiana na swala hilo.
Improvement of agriculture, storage, all those things. Otherwise, we'll be here again in 2-3 years. So let us address also what are the harm or what do we expose the dangers to Kenyans? Let's discuss it. Sometimes it's over-exaggerated, sometimes it can be contained and mitigated. That's a discussion we must have. We shouldn't discuss with just emotion. Let's discuss with scientific facts, with experts, and we will find a path. What we can't do is to make it a political discussion. This is a scientific discussion. And it's scientific and expertise discussion. That's what we are asking. And strategic planning for our nation.
The CS said yesterday that those opposed to the GMO food, they are rich people and they'll burn in hell. What do you say?
That's what I'm saying. We must be respectful when we speak to Kenyans. And these kind of statements we make to Kenyans, be they evil or good in your own account, please respect your brother. Never make statements that you can't make towards your grandmother or your mom. Make them with respect, because that's the respect we deserve. And leaders will give them respect, but we deserve respect, reciprocal respect. Thank you very much.
The same thing nĩ ũndũ wa kũndũ gũgwĩtwo bũrũri wa Gĩkũyũ ceceni wĩ ceceni-inĩ ya cia Gĩkũyũ na nĩ mara request nĩ ũndũ wa bũrũri wa Gĩkũyũ warie na Gĩkũyũ the same.
I can't hear you, sorry. Ngwaria ndeto nini na Gikuyu nĩ ũndũ wa arĩa marathikĩrĩria station cia Gikuyu.
Na bila shaka huyo ni Kasisi Anthony Muheria wa jimbo la Nyeri kule akiweza kuzungumzia swala zima la GMO, vyakula vile ambavyo vimeweza kukuzwa kisayansi, akisisitiza swala hilo ni la kisayansi na ina haja ya kwamba iweze kupewa nafasi ya wanasayansi kuweza kufanya utafiti na kuweza kueleza Wakenya kuliko tu kuweza kurusha cheche huku na huku na vile vile kuweza kurusha madai ambayo.